Redio ya jeshi la Israeli imesema serikali ya nchi hiyo inasubiri jibu kutoka kundi la Hamas ili kufahamu iwapo wako tayari kuongeza siku nyingine za kusitisha mapigano. Leo ni siku ya mwisho ya siku ya nne ya kusitisha mapigano ambapo serikali ya Israeli na ile ya Hamas zilikubaliana kusimamisha mapigano ili kutoa nafasi ya kuachiliwa kwa mateka na wafungwa wa pande zote mbili. Mtu mmoja aliye karibu na Hamas ameashiria pia kuwa wapo tayari kuongeza siku 4 za kusimamisha mapigano ili kutoa nafasi ya kuachiwa kwa mateka zaidi. Serikali ya Qatar inayosimamia mapatano hayo kwa pande zote mbili imeeleza ina matumaini ya kuongezwa kwa muda wa kusimamisha mapigano. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa taifa hilo la Qatar, Majid Al Ansari, amesema kuwa wanataka kutumia makubaliano hayo ya sasa ili kurefusha usitishwaji wa mapigano watakaoruhusu mateka wote kuachiliwa. Kundi la kwanza na la pili la mateka wa Israeli liliachiwa Ijumaa iliyopita na juzi Jumamosi, huku kundi la tatu likiachiwa jana. Makubaliano ya sasa ambayo ameshuhudiwa pia Israeli ikiwachia wafungwa wa Kipalestina pia ametoa nafasi kwa malori yapatao 300 ya chakula, vifaa vya matibabu na mafuta kuingia katika ukanda wa Gaza. Abu Yusuf, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.